Utu uzima maana yake unaishi kugusa maisha ya watu wangapi? Mbinguni you won't be praised because you had this and that and that for yourself. No, utavikwa taji kwa kuwa uliweza kugusa maisha ya watu wengine. Kila ulicho nacho kwenye maisha yako ni machozi na jasho na gharama ya watu wengine. Shule uliosoma hukujenga wewe, ungesoma chini ya mwembe. Chuo ulichokwenda hukujenga wewe. Kisinge kuwepo hicho chuo, usingeitwa msomi. Watu fulani waligharamika. Jifunzeni kugharamika. Ibrahimu alipozeeka alichimba visima. Isaka alipozeeka alichimba visima. Urithi. Yakobo na kila wa Mungu aliachaga urithi. Sio lazima tufanye tufaidi, lakini wanaokuja wafaidi. That is our calling.